Mtazamaji, msanii kutoka Rock City Mwanza, BARAKAH the Prince ana kazi mpya sasa hivi. Kazi hiyo inakwenda kwa jina la Yanachosha, na ni kazi ambayo audio amefanya mtu mzima Mr. T Touches pale kwenye studio zake za Touch Sounds, lakini pia video amefanya director Ivan. Of course ni kazi nzuri sana na ni kazi ambayo tayari imeshaanza kuonyesha mwanga wa kufanya vizuri kwa siku zijazo za usoni. Sasa of course inawezekana ikawa labda pengine ni hii ama sio hii, lakini kwa sasa BARAKAH the Prince amechangamka sana. Amechangamka kwa nini? Amechangamka kwa sababu anaitumia vizuri sana Instagram account yake kuandika maoni yake mbalimbali na kuzungumza mambo ya hapa na pale. Sometimes labda anaweza kawa anazungumza mambo ya hapa na pale labda ambayo hayamhusu, na labda pengine ndicho ambacho kinamfanya sasa kama aanze kuingia hivi kwenye trend za hapa na pale. Hicho cha kwanza. Cha pili, labda pengine ni maoni yake kwa mtazamo wake juu ya ishu ya mirabaa ya wasanii baada ya kazi zao kutumika kwenye radio, TV ama kwenye sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu wengi. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipata nafasi ya kuzungumza alipokuwa katika ziara yake jijini Mwanza akizungumza na vijana kusema kwamba serikali sasa imeamua kusimamia ile sheria ya mirabaha. Kwa hiyo kuanzia Disemba mwaka huu 2021 wasanii wataanza kulipwa na radio stations, TV pamoja na baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakitumia kazi za wasanii kibiashara. Sawa. Sasa haya ni mambo mawili ambayo kama yanamfanya Baraka kama a trend sana sasa hivi, kwa sababu maoni yake juu ya ishu ya mirabaha ni kusema kwamba yeye anaamini mirabaha hii itadondosha muziki na sasa radio stations zitakuwa na wasanii wake, si ndio? Na muziki kiukweli kabisa utarudi nyuma tofauti na ambavyo uko hivi sasa. Lakini kubwa ambalo linamfanya Baraka sasa hivi a trend sana, hasa posti zake mbili ambazo ameziweka leo kwa maana ya recently kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo ina followers kama 1,700,000 hivi, ni kuhusiana na kipindi ambacho kilirushwa jana Ijumaa kupitia Maisha Magic Bongo DSTV kwenye kipindi cha ICU, kipindi cha Umbea, kipindi ambacho anakifanya Kwisa Mzee Mkavu, Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Sasa inavyoonekana ni kama kuna story ambayo jana iliruka kwenye kipindi hicho ikimhusisha binti ambaye ana asili ya Kongo, na inavyosemekana ni kama amefanyiwa matendo ya udhalilishaji, kubakwa hivi na kudhalilishwa, na inavyosemekana ni kama moja kati ya watu ambao wameaccelerate hiyo ama wamechangia hiyo ni mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa maana ya Mama Dangote. Sasa Baraka ametoa maoni yake kupitia Instagram kuhusiana na hiyo issue, na ameandika yafuatayo baada ya kuweka kipisi cha promo ya kipindi hicho kwenye Instagram account yake. Ameandika, Aise wa Tanzania ndugu zangu, tuweke pembeni leo ushabiki mandazi na tutumie hekima na ubinadamu na busara. Huyu Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, ni mama wa ajabu sijawahi kuona duniani. Nakuja na story soon. Kwa nini nimeandika hivi ndugu zangu? Hawa WCB Wasafi ni mawakala wa shetani, trust me guys. Kuna siku mtakuja kuniambia, na kama hatutokuja kumkemea huyu superstar Mavi Diamond Platnumz na mkaendelea kumbembeleza kama yai la mwisho ndani atakuja kusababisha machafuko makubwa sana katika taifa hili. Rudi shule mdogo wangu Diamond Platnumz, maana shule itakusaidia chali yangu. Akaweka tusi hapa, then akaandika Satan system, sorry kwa yeyote ambaye hii sindano itamuingia asubuhi na baridi la daa, maana nao sio joto tena wanangu. Akaweka hashtag ya yanatosha. Of course hii ni hashtag ya kazi yake mpya. Mwishoni chini akamaliza kwa kuandika yanatosha sana matendo ya ajabu. Sawa, sasa hii imekuwa ni posti yake ya kwanza. Posti yake ya pili ameweka screenshot ya vipicha picha vya Mwanza, baadhi ya maeneo ya mkoa, na kuweka caption ambayo inasomeka: babu zangu wa Mwanza, baba zangu wa Mwanza, mama zangu wa Mwanza, dada zangu wa Mwanza, kaka zangu wa Mwanza, wadogo zangu wa Mwanza, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaweka emoji ya bendera, akaweka hashtag ya kazi iendelee, akaandika nataka kuwakumbusha tu Ndugu zangu, tusiyasahau ya babu zetu na kudharau au kudharau maisha walioishi baba na mama zetu enzi za hayati Mwalimu Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere waliishi. Tusisahau mila na tamaduni zetu ambazo wazee wetu walituachia akina Ng'wanamalundi, kwani upendo, utu, kujali hata usimjua, huo ndio upendo na urithi wetu na sio mali. Not akaweka katika mabano pesa. Akaandika, sasa basi, kama Prince of Rock City Mwanza mlinituma kuwawakilisha huku Dar kupitia hii sanaa ya muziki, nataka kuwaambia mengi mnayoyaona na kusikia, hata msijali, kwani ni propaganda tu na zipo na mwisho wake, na mwisho ni sasa. Naomba muwe nyuma yangu, turudishe heshima ya Bongo Flava ili mji wetu uwe mkubwa kibiashara. Nitavuta watalii wengi sana na nitaitangaza mno kupitia sanaa hii ya muziki kwa ushairi mzuri na wenye maadili. Naomba baraka zetu than tuingie vitani sasa. Chini akaandika game changes is coming soon, wadau twenzetu tukalijenge taifa kwa njia njema na ya amani, ndugu zangu wa Tanzania. Akaweka emoji za bendera ya Tanzania. Chini akamaliza kwa kuandika maana machafuko yakitokea amini, akaweka hashtag, akaweka emoji za kama love hivi ambayo imevunjika, akamalizia na neno yanatosha. Of course hiyo ndio track yake ya sasa. Sasa kuna posti kama tatu hivi na mimi nimekusomea posti mbili tu ambazo Baraka ameziweka. Ndio maana pale mwanzoni nikasema ni kama amechangamka sana na comments zimekuwa nyingi sana, peji yake imechangamka kinoma. Na kuhusiana na ile issue ya Mama Dangote na kumuita Diamond Platnumz Superstar Mavi imepata comments nyingi zaidi na matusi yamekuwa ni mengi sana, wengi wakimwambia Baraka kwamba afanye muziki, astafute stunt na nini, time yake kama imekwisha hivi, kwa sababu alikuja watu wakampokea akafanya muziki mzuri, then baada ya hapo akawa na kiburi na nini. Sasa hivi amepotea, anajaribu kutafuta mgongo wa Diamond Platnumz ili aweze kurudi mjini. Sasa wengi wanamwambia no man, usitafute mgongo wa Diamond kurudi mjini, wewe inabidi tu ufanye muziki mzuri na ukomae. Achana na Diamond Platnumz, achana na mama yake mzazi Mama Dangote, wewe fanya game ili tuweze kuona kama yaliyomo yamo ama la. So Baraka ana track mpya, labda pengine ndio maana anafanya haya ambayo anayafanya sasa hivi, na hatujamzoea yeye akifanya haya, lakini sasa hivi tumemwona akifanya sana haya, labda pengine ni kwa ajili ya kupush hii kazi, au ni ukweli ni vitu ambavyo alikuwa ameviweka moyoni kwa muda mrefu sana na sasa ameamua kuvitoa. Inawezekana. Sasa sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Baraka amekuwa kikiposti, ama mtazamo kuhusiana na hii trend ya Baraka kama kuchangamka hivi baada ya kuachia hii kazi kwa maana ya audio pamoja na video. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa habari nyingi zaidi.